Kwa jina naitwa Ali Sultani Lukani maarufu Kabojo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Luhanga, kata ya Msongola, katika jiji hili la Dar es Salaam. Tangu nilipoingia madarakani, kama unavyotambua ndugu mwandishi, tulilikuta mtaa wetu bado ulikuwa uko nyuma sana kimaendeleo, lakini sasa tumepambana kuhakikisha tumeweza kumalizia zahanati ambayo kwa sasa inafanya kazi, zahanati ya Luhanga. Lakini pale pale katika zahanati ya Luhanga tumejenga jengo la mama na mtoto ambayo ni wodi ya wazazi ambayo sasa kina mama wanajifungua pale. Pia tumejenga nyumba ya dokta, kwa sasa imeisha na daktari ameshamia anaishi pale. Kwa hiyo kwa sasa huduma za afya inapatikana vya kutosha kabisa. Lakini pia tumeweza kujenga ofisi ya serikali ya mtaa kama hii unavyoiona kwamba tumeweza kuanza kwa nguvu zetu, nguvu za wananchi, lakini pia halmashauri jiji limeweza kuongeza pesa na kuweza kumalizia sehemu iliyobaki. Na pia kwenye elimu tumehakikisha kwamba tumeongeza madarasa. Tumeongeza madarasa kwa awamu hii, tumeongeza madarasa mawili ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo Mama Samia ametuona kwa juhudi tunazozifanya. Na pia tumeongeza shuleni, tumeongeza vyoo vyenye matundu 10 vyenye thamani ya shilingi milioni 20. Yote hayo ni mafanikio ambayo yamepatikana katika utawala wangu huu wa miaka 4. Lakini pia tumeweza kupata eneo la soko, tumeweza kununua eneo la soko kwa nguvu ya wananchi wenyewe, tumelitenga. Unajua sehemu nyingi watu huwa wanakwama, mji unapokuja unakuwa, lakini nafikia sehemu za kijamii zinakuwa hakuna. Wanataka kuweka soko, eneo la soko halipo, lakini sisi tayari tumeshalitenga. Maanake sasa mji kila unavyosogea na sisi sasa eneo tunalo kwa muda wote na saa yote. Tunahitaji sasa tuanze kugawa vizimba kwa wananchi ili waanze kuanza kufanya biashara. Lakini si hayo tu, tumeweza kupambana kuhakikisha umeme unaingia katika mtaa huu. Wakati naingia madarakani hata nguzo tupu haikuwepo ndani ya mtaa, lakini sasa nguzo za umeme zimeingia na umeme umepatikana, wananchi wameshavuta umeme. Bado changamoto za kueneza baadhi ya sehemu, kwa kila sehemu, ina maana kwamba unapoingia unaweza ukaingia sehemu, lakini kusambaa kote kuenea, ndio hapo kuna taratibu sasa kuweza kueneza sehemu zote. Tumeshakutana na meneja wa TANESCO wa wilaya ya Chanika, ametuahidi pia katika bajeti hii inayo itakayoanza mwezi huu wa 8 wa 9, basi nafikiri tutazidi kueneza zaidi nguzo katika mtaa wetu. Lakini pia kwenye barabara hatupo nyuma, ina maana kwamba TARURA wameweza kuchukua barabara hii kutoka ya Mvoti Dondwe ambayo sasa inakata kutoka barabara ya Mvoti Dondwe na ingia mpaka Luhanga hadi shule ya msingi Kiboga. Kwa sasa wameshaweka vifusi, wameshavimwaga, baadhi ya makaravati wameshajenga, muda si mrefu watasawazisha ili kuweza kufikia sasa kuweza kusafiri kunani kusambaza vifusi na barabara kuweza kupitika kwa wakati wote zile sehemu ambazo ziko za korofi. Kwa hiyo kiufupi, baadhi ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye miaka hii mitano ni baadhi ya hayo mengine, na tunatarajia kufanya makubwa zaidi ya hivyo. Tuna malengo ya kuanza kutenga angalau tupate eneo la kuweza kujenga sekondari ambayo tutakaa na wananchi kuangalia kwamba tunafanyaje, pengine serikali ikitusaidia kuweza kufanya fidia, tuwe na sehemu ambayo tumeshaziandaa. Ikija mipango basi inatukutana sisi sehemu tunazo, tunaipokea mipango na kuendeleza masuala mengine ya kimaendeleo. Licha ya hayo pia kuna suala la mapori. Kwa sasa kuna wananchi Baadhi wana maeneo makubwa ambayo huwa hawayaendelezi. Kwa hiyo tuwaombe wananchi au tunawaomba wananchi, tumeshakaa nao na vikao kwenye mikutano, kuna baadhi ya maazimio ambayo tumekubaliana, lakini kinachotakiwa kikubwa wasafishe maeneo yao. Endapo yule ambaye akiona kwamba hawezi kuendeleza, basi ni bora yauze, kwa kuwa yanaleta changamoto kubwa. Kwa mfano, kuna wanyama nyoka na matatizo, kuna wanafunzi wanapopita katika vile vichaka wanapata uoga na wasiwasi, na wakati mwingine kuna wageni wanaoingia, mtu mwingine anapokutana na vichaka anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ile hali ya kiusalama inakuwa hafifu. Lakini pia unapoweka mapori makubwa unatuletea hata sisi viongozi wanakuwa wanatuletea matatizo makubwa, kwa ajili wakati mwingine wanakuja wavamizi, mtu anakuja anavamia eneo la mtu, nakutana sasa wanaanza tena kupambana mambo ya kesi na nini na nini. Sasa ukiwa wewe mwenyewe umeliendeleza utakuwa umenufaika, maanake kwanza utakuwa umeliuza kwa uhuru bila ya kesi yoyote. Kwa hiyo tuwaombe wenye mashamba makubwa wayaendeleze, aidha wayauze, wakatishie maeneo wauze kwa nani, ili mradi bora ubakie na eneo dogo ambalo unaweza kuliendeleza kuliko kukaa na eneo kubwa ambalo kwako halina faida yoyote. Changamoto, tukianza swala la zahanati, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana wananchi wetu kupata huduma ya hasa kina mama wanapotaka kwenda kujifungua, na unakutana kwamba mtu amepata ujauzito hapa usiku, ili kupata na kuwa na uchungu kwenda kujifungua, ina maana unatoka hapa mpaka Mvuti ndio kwenye zahanati, ni zaidi ya kilomita 5 hadi 6, ambayo kwa pikipiki ni zaidi ya shilingi 3,000 na usiku penginepo hata shilingi 4,000 hata 5,000. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana, kubwa mno. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii zahanati asilimia kubwa sana imetuokoa sana sana tena sana kabisa. Kwa hiyo kupatikana kwa zahanati tumekuwa kama vile tumepata ukombozi katika mtaa wetu. Lakini tukirudi kwenye umeme, kwamba tulikuwa na changamoto, maanake umeme ndio maisha. Yaani unapoelezea umeme umeelezea maisha. Kwa hiyo tulikuwa kama watu ambao hii ingawa ni jiji, lakini tulikuwa kama vile watu ambao tuko mapolini kabisa. Hatukuwa na miundo mbinu tangu dunia ianze. Kwa hiyo sasa hivi kupatikana kwa umeme, kwa kweli wananchi, hata ongezeko la watu sasa wanakuja, wanahamia, wanajenga, wanaanza kuishi. Maana yake kwamba tunapoelekea penginepo mtaa utakuwa na wakazi wengi zaidi ya ilivyo ya sasa hii ya sasa. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa sasa la wakazi kuamua kwamba mtu anapokuja na umeme upo, basi anaamua kujenga na kuamua kuweza kuishi. Kwa hiyo nayo imeleta fursa kubwa sana ya kufungua mtaa wetu wa Luhanga kwa kweli. Tukirudi kwenye shule pia tulikuwepo na, kabla haijaongezewa madarasa, tulikuwepo na upungufu wa madarasa. Kwa sasa hivi wanafunzi wanasoma vizuri na madarasa kubwa yaliyojengwa ni ya kisasa tofauti na hata yale ya zamani. Inamgea hamasa hata yule mwanafunzi anayoendelea anayosoma katika ile darasa. Unajua wakati mwingine mazingira nayo yanamfanyisha mwanafunzi kuwa na hamasa ama kutoka akawepo anafeli kutokana na hali ya mazingira ambayo yamemzunguka. Kwa hiyo swala la kuongezwa kwa madarasa nalo limeleta ufanisi mzuri na mkubwa kabisa katika swala zima la elimu. Ila tu kwa yale madarasa ya zamani tumeiomba serikali tufanyie ukarabati ili sasa yawe nayo yameboreka, yamekuwa katika mpango wa madarasa ya kisasa. Nafikiri bajeti ijayo tunaweza tukaanza na swala la ukarabati wa madarasa. Nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, kwa kuupiga mwingi. Kwa kweli wacha tu waongee, lakini mama anaupiga mwingi kweli kweli, kwa kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanayofanyika ni makubwa mno. Lakini pia shukrani zingine zimwendee mbunge wetu ndugu Jerry Silaa kwa kupambana sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba haya tunafanikiwa, na pia diwani wetu wa kata ya Msongola ndugu Azizi Mwalile, kwa ushirikiano wetu kwa pamoja ndio haya yanaweza nani, na pia wananchi kwa ujumla Ushirikiano pale ambapo mikutano tunapoitisha kuibua miradi mbalimbali na mawazo yao na sisi kuyafanyia kazi. Kiujumla, na viongozi wote ambao tunashirikiana katika mkurugenzi wa jiji katika harakati ya kuyasimamia na kuhakikisha hayo yanatekelezeka.